Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu zaidi kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia unaweza kudondosha komenti yako hapo, sisi tutapita nayo kwa ajili ya kujuzana mambo tofauti tofauti ya kimichezo katika channel yetu. Lakini kubwa zaidi unaambiwa huko Simba, Jonas Mkude mambo yake yanazidi kumwendea kombo baada ya kuwepo kwa taarifa za chini chini kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo Mohamed Dewji amegomea swala la kumwongezea mkataba mpya. Mkude ni miongoni mwa wachezaji wanaomaliza mkataba Simba mwishoni mwa msimu huu. Hivi karibuni uongozi wa Simba uliwatangaza baadhi ya nyota wake walioongeza mkataba mpya, ambapo walianza na Clatous Chama kisha wakahamia kwa mzawa Mohamed Hussein Tshabalala na baadaye John Bocco, lakini pia na Shomari Kapombe. Kwa namna ambavyo Mkude ameendelea kuwa na matokeo ya utovu wa nidhamu, uongozi wake wa Simba umesita kumuongezea mkataba kiasi cha kuruhusu hata akitaka aende Yanga. Mkude anaonekana kwenye mambo tofauti tofauti, lakini Mkude huyo huyo hajaonekana kwenye mechi mbili za Simba dhidi ya Dodoma Jiji na ile ya ligi ya mabingwa dhidi ya Kaizer Chiefs iliyochezwa kwa Mkapa, ambapo Simba walitoka na ushindi wa mabao 3-0, lakini pia hawakuweza kufuzu nusu fainali. Ikielezwa kuwa ameomba ruhusa kutokana na matatizo binafsi, ndio maana hakuhudhuria hizo mechi mbili. Hata hivyo, Simba hawana mpango wa kubambikiza klabuni hapo hivi, lakini unajua kama Mkude bado hajaongezewa mkataba mpya, na kwa jinsi ninavyoona sina uhakika kabisa kama ataongezewa, maana uongozi hadi sasa umemchunia na uko tayari hata kumuona akisaini Yanga, maana wamechoshwa na matukio yake ya utovu wa nidhamu. Mkuu wa maudhui wa Simba Ali Sharti Bob Chiko amesema Mkude bado yuko kikosini na atakuwa Ruanga kwenye mchezo wa Namungo, hivyo taarifa za wachezaji kuongeza mkataba tayari tulishazitoa. Yalikuwa ni maneno ya mkuu wa maudhui wa Simba, ila kuna baadhi yao bado tupo kwenye mazungumzo na hivyo kila atakayekuwa tayari ameongezewa mkataba nadhani tutaweka wazi, ila kwa sasa kuhusu sajili wanaomba waache kwa sababu washatoa maelezo kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao watakuwepo katika msimu ujao katika kikosi cha Simba Sport Club. Je, nafasi ya Jonas Mkude iko wapi kwa sasa? Kwa sababu tunaelekea kumaliza katika ligi hii ya sasa hivi ya mabingwa, lakini Jonas Mkude mpaka sasa hajaingia katika mkataba wowote na timu au klabu ya Simba. Sasa je, ataendelea kuwepo katika klabu hiyo? Mimi na wewe hatujui. Basi wewe dondosha comment yako kuhusiana na Jonas Mkude. Je, wewe unaonaje, ataweza kubaki katika klabu ya Simba au ndo vile anakusanya virago vyake na kuanua kwenda katika sehemu nyingine au kwenda katika klabu nyingine? Cha msingi wewe dondosha komenti yako hapo ndani ya Extra Online TV, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kupitia Instagram yangu, Facebook yangu pamoja na Twitter kwa jina la Lulu Jafar. Hapo unaweza kujimwaya mwaya, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele.